Yaani afadhali huyo mwanaume ameondoka jamani, nataka nile bata na Mpemba. Yaani kwanza mwanaume amenitoka moyoni kabisa. Karibu, pita ndani. Jamani Mpemba, nilikumisije. Vipi kwanza huyu mzushi ameondoka? Ameshaondoka, yani saizi nyumba ni yako bebi, au unasemaje? Sasa wauliza damu kwa mchinjaji, hebu tuingie chumbani nikajilie mambo mie. Bebi, ngoja nikakupikie basi kwanza ule, si unajua leo hamna kulala. Tena upike malojolojo haswa, maana si unajua siku mbili si mchezo bana. Ni saa 8 hii sasa, huyu Mpemba nampigia simu toka asubuhi apokei. Sasa itabidi nichukue teksi hapa ili niwahi nyumbani. Bebi, hivi ni nani huyo anayekupigia simu muda wote huu? Ah, mi sijui ni nani, achana naye asije akatuharibia starehe zetu kindezindezi bana. Asante sana kijana, mi nishafika bana. Ah, na mimi nakushukuru bosi wangu.
Oh no. Oh no.
Mbona sielewelewi humu ndani? Mke wangu anatazama filamu za kikubwa nini?
No.
Yala we, mke wangu Helena, unafanya nini hicho? Mpemba, nyewe wakunifanyia hivi kweli? Shikamoo, marhaba bosi. Naomba unisamehe mume wangu, ni shetani tu ametupitia. Kwa hili siwezi kukusamehe Helena, umenikosea sana. Beba vilago vyako uondoke. Helena, mimi nimechezea shilingi kwenye tundu la choo. Ona sasa ninavyotangatanga. Maisha yamekuwa magumu, ila yote yamesababisha Mpemba. Sikubali kuendelea kudhalilika hivi, lazima nikafanye tukio la ajabu kwa Mpemba. Karibu, pita ndani. Umefata nini hapa? Wewe umefanya kibarua changu kiote nyasi wewe. Aisee, kuna nini humu ndani? Inabidi tuite polisi, watauana hawa. Binti amefanya tukio la kinyama sana, ameua.